Sasa wife, kama vile tulivyoongea ndani, mimi naondoka.
Sawa. Sawa.
Alafu naomba zile pesa nilizokuachia, naomba uzitumie kwa utaratibu.
Sawa.
Maana kabla siku mbili tatu unanipigia simu, wiki haijaisha, tafadhali.
Ah, siwezi, ile inatosha kabisa.
Kweli?
Kweli ile inatosha.
Maana wewe ukaliaje mimi wiki ya kwanza ya pili simu.
Ah, siwezi kukupigia.
Mume wangu hela imeisha. Sio unazipeleka au unahonga wewe?
Amna.
Eh?
Nitamuonga nani sasa?
Wewe.
Amna.
Alafu kingine. Naomba nakuacha nyumbani, naomba ubaki nyumbani. Si nakuja nyumbani nakuta mlango umefungwa, wewe haupo.
Hapana.
Tutagombana.
Siwezi kutoka.
Alafu nimesahau simu yangu.
Ah, sawa simu.
Eh, naomba niletee simu yangu.
Ndio.
Ah, nimeshapigia simu tena.
Uwe makini uko unapoenda mwanangu.
Sijali. Ila lakini haina shida.
Bye.
Bye.
Nikutakie safari njema.
Naomba nataka ukisa. Nataka kukisa kama Mhindi.
Ah, asante mume wangu.
Haya, poa.
Bye.
Sasa hivi
Salama kwema.
mzima ndio unaenda saluni au unatoka saluni?
Mzima. Ndo nimetoka.
Ah, umependeza sana.
Asante.
Umetumia shilingi ngapi?
30,000.
30,000 tu.
Asante.
Hii hapa utafanya na wewe.
Asante sana.
Usijali. Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti. Ah, una jina kama la mama yangu.
Kweli?
Safi, yaani hivyo hivyo kabisa. Ah, umependeza sana. Kweli kabisa.
Vizuri.
Sasa Feti, samahani sana kama nitakukwaza, lakini itabidi imenibidi tu nikwambie. Yaani sio siri, nimevutiwa sana na wewe. Eh. Yaani tu bora niwe mkweli na niwe muwazi, nisi pinde pinde kona kona, yaani niende moja kwa moja kwa mimi nakuhitaji Feti.
Hivyo ulivyo huna mke kweli?
Mke naye, mke naye.
Hapana.
Hapana Feti, usinifanyie hivyo. Mimi nakuhitaji sana wewe. Alafu usijali kuhusu mke wangu. Yaani mimi wewe kama kweli ukikubali kuwa na mimi, yule mimi namtimua.
Kweli?
Ah, maana ni mapema sana. Yaani kwanza huyo mke wangu ungemuona? Ah, yaani kwako aingia hata kidogo.
We.
Tipwa tipwa bonge, yani hata yani hatari ingika. Huyu mtoto angalia kijola kimekutosha vizuri, mtoto umempendeza kabisa wewe. Sasa mimi bonge la nini? Ukimwona mke wangu, yani bonge, yani bonge bonge hata la nini hata nifai mimi bwana. Mwewe unaona sababu sio kuna matunzo bonge bonge la nini?
Kabisa.
Ah. Wewe nikubalie afu uone. Namtoa pale, mimi na nyumba nzuri, mjengo wa uhakika ambao unatakiwa ukae wewe.
Wacha.
Eh, yani swala pesa ni kila kitu hapo usijali, vitu vidogo vidogo hivyo. Ah, mimi kwangu imeisha. Yaani wewe nikubalie tu basi.
Basi sawa, hamna shida.
Kweli?
Kweli? Kweli.
Sasa simu hapa nimeacha kwenye gari na simu moja imezima chaji. Nikupatie namba yangu. Unipigie, sawa?
Sawa.
Mimi nakuhitaji kweli Feti. Sawa?
Sawa.
Andika 0755.
07 5.
55. Na 99.
99.
90, sorry, 90.
90.
31.
31.
66.
66.
Eh.
Sawa, nitakutafuta.
Nipigie hii nione namba yako. Then baada ya hapo nataka siku tukutane, tupange vizuri. Tukishapanga vizuri, yaani mimi nakutaka wewe uje pale, yule atoke pale.
Sawa.
Si umenielewa? Eh.
Haya, asante.
Basi usiniangushe.
Sawa, Usijali.
Sawa mama.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Samahani, nilikuwa ninaomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Unisaidie na hifadhi.
Nikusaidie hifadhi?
Ndio, nisaidie na hifadhi japo hiyo siku moja.
Wewe umesikia mimi nahifadhi watu hapa? Kwa hiyo nikusaidia leo siku moja hifadhi, afu kesho unaenda kuhifadhika wapi?
Labda nitapata pahali pengine pa kulala ama nitapata kakazi kakufanya.
Yaani leo tu kesho upate kazi. Wewe una akili vizuri wewe? Eh?
Ndio, nina akili.
Wewe umetoka wapi?
Nimetoka nchi ya jirani.
Nchi ya jirani wapi?
Kenya.
Umetoka Kenya?
Ndio.
Kutoka Kenya mpaka hapa wewe umefika vipi yani? Umetembea kwa mguu, umepanda ndege, umepanda treni, umepanda basi, umepanda pikipiki, umepanda bodaboda au baskeli?
Nimekuja kwa mguu.
Eh?
Na hata ninapokuambia sijui niko wapi.
Yaani umetembea na mguu kutoka Kenya mpaka hapa?
Ndio.
Hujui uko wapi? Yaani hapa ina maana mpaka hapa ulipo hujui uko wapi?
Ndio, sijui niko wapi.
Wewe una akili vizuri timamu kichwani?
Sio, nina akili, nina akili mimi.
Wewe unajua unaongea na nani sasa hivi?
Hapana.
Wewe unaona nimeshuka kwenye nini pale?
Nimeshuka kwenye gari.
Unajua mfukoni nina nini hapa?
Hapana.
Unanijua mimi vizuri? Sasa kwa unaona watu unawakimbilia kimbilia, unafikia mimi nasaidia watu? Eh?
Hapana, nilikuwa nataka msaada wako.
Msaada wako nikwambia mimi wewe usinipigie. Mtoto wewe una akili vizuri timamu wewe kichwani?
Nilikuwa nakuomba
Unajua nyinyi ndio mnakuwa mapanya road, mnakuja kukaba kaba watu njiani. Potea kwa mbele ya macho yangu, sitaki kuona.
Nilikuwa nakuomba unisaidie.
Mimi sisaidii watoto yatima. Wewe vipi wewe? Angalia kwanza ulivyopauka, sio unacheza vanga njiani njia nzima huko. Angalia kiswahili chako, nafikiri shuka la mashine. Umekuja umevaa vindi, yani ise. Hata hichi kibegi umeweka nini huko? Ni mnaweka kama panga nyi panya road huko. Toka bana. Hebu toka bana. Msaada, msaada, msaada unaona mimi nakwambia nasaidia.
Ah, oh, yeah. Yatapita matatizo yatakwisha. Yeah. Huku mtani kusaliti wa mapenzi na ndo umejaa, vipo vingi vya kushare, so mapenzi ila wao wanashare, mwisho siku waroganana kwa mganga waendeana, na vipo vya kushare, so mapenzi. Binadamu hawathaminiki, walimwengu hawaaminiki, si wanyonge kila siku kuonewa, dhulma miksa vipigo, nani atanitetea? Ni dhulma miksa vipigo,